Rais wa Uganda Yoweri Museveni naye pia amejitoa kimasomaso na kusema yale ambayo yameweza kutokea na yamefanywa na rais wa Marekani Donald Trump. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema kuwa kile ambacho kilichotokea kwa rais wa Venezuela Maduro, kitu ambacho ni cha kushangaza zaidi na zaidi. Tukio hilo ambalo limefanyika na rais wa Marekani akiwa ndiyo mtoa oda kupitia wanajeshi wa Marekani kwenda kumteka Rais Maduro katika taifa lake la Venezuela. Yoweri Museveni amesema kuwa huu ni wakati sasa wa viongozi wa Afrika kuweza kuungana kwa pamoja, kwa sababu akiendelea au tukiacha mambo haya yaweze kuendelea, basi hii hali itakuwa ikiendelea kujirudia katika mataifa mengine. Kile ambacho amekifanya Donald Trump kimepigwa vita na watu wengi sana duniani. Yoweri Museveni amesema kama tukiungana tukaongeza nguvu zaidi katika kuhakikisha wanazilinda au zinalindwa anga za mataifa, pia zinalindwa ardhi, lakini pia wanalinda bahari. Mheshimiwa Yoweri Museveni amesema kuwa Marekani kwa kiasi kikubwa wao wamezoea kupiga au kupambana na nguvu zao kubwa, wamezoeka katika nguvu za kivita za anga, baharini na zile za nchi kavu. Na mbaya zaidi ni zile silaha ambazo zinazotumika angani, kwa sababu kule angani wanatumia silaha kuweza kudhuru watu walioko chini. Na kibaya zaidi, wao humuona adui kuliko wengine ambao wako chini, hawawezi kumuona adui ambaye yuko angani. Nicolas Maduro ameikataa tuhuma ambayo inayomkadiri ya kusafirisha madawa ya kulevya nchini Marekani. Ameikana tuhuma hiyo akiwa katika mahakama huko New York, Marekani. Yoweri Museveni amewazidi kuwasisitizia wananchi kuweza kuhakikisha wanakuwa imara zaidi, lakini pia nguvu kubwa iongezwe katika mataifa ya Afrika. Kwa kiasi kikubwa, Yoweri Museveni ameweza kuwasihi na kuwasisitizia viongozi wenzake katika bara la Afrika kuweza kuunganisha nguvu kwa pamoja. Wakati mwingine unaweza ukawa samaki mkubwa, lakini unaishi kwenye bwawa dogo. Ametoa mfano huo Yoweri Museveni na kusema kwamba kuwa mkubwa alafu unaishi sehemu ndogo, hiyo ni tatizo. Afrika ni kubwa, lakini kama isipoungana na kuwa kitu kimoja, itaonekana ni kama ndogo tu, na adui anaweza kuvamia wakati wowote. Yoweri Museveni amejitoa kimasomaso. Wakati yote yakiendelea, tumepokea taarifa ambazo zinazomuhusu rais wa Kapteni Traore ameweza kunusurika na yeye kuweza kuvamiwa akiwa nyumbani kwake Ikulu. Unaona bwana. Kwa hiyo Burkina Faso na yenyewe vile vile inaonyesha kuwa inawindwa vile vile, lakini serikali ya nchi hiyo imejitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kumlinda rais wa nchi hiyo ya Burkina Faso Captain Traore. Basi kufuatia taarifa ambayo nimekupatia wakati huu hapa, ni kuachie nafasi ya kuweza kutafakari kwa kina kuhusiana na ya ambayo yanazidi kuendelea kutokea katika bara la Afrika. Tunajiuliza maswali. Je, Donald Trump ni nani mpaka kuwa na nguvu ya kuja kuvamia katika taifa ambalo sio la kwake na kumteka rais wa nchi hiyo? Na je, mpango huo ulisukwasukwa vipi? Inasemekana kuwa Donald Trump aliweza kuandaa kamisheni ya kuweza kuhakikisha anavamia taifa hilo la Venezuela. Aliweza kufanya mazoezi, yani wanajeshi wa taifa lake la Marekani waliweza kutengeneza nyumba inayofanana na nyumba ambayo anaishi kiongozi wa Venezuela, rais wa nchi hiyo, na kuhakikisha wanafanya mazoezi ipasavyo Kuweza kuhakikisha wanavamia katika nyumba hiyo. Mbinu hiyo na mbinu nyingi zilizotumika ndizo hizo zilizofanikisha tukio hilo. Sio tu Yoweri Museveni wa Uganda na hata pia mataifa mengine kama China kaskazini wameweza kupinga vikali tukio ambalo limefanywa na Donald Trump. Kiupande wako, je, wewe unaonaje? Je, Donald Trump alikuwa yuko sawa katika tukio alilolifanya la kumteka Nicolas Maduro, rais wa Venezuela, au alikengeuka? Kama alikuwa sawa au alikengeuka, unaweza ukatoa maoni yako kupitia video hii hapa. Basi fanya utoe maoni yako, lakini pia jambo lingine zuri zaidi, fanya usubscribe channel hii hapa. Ukisha subscribe utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapata taarifa kwa kwanza kabisa na kuweza kupata taarifa mbalimbali na matukio yote ambayo yanaendelea kutokea hapa Afrika na pengine hata nje ya Afrika. Subscribe, lakini pia share video hii hapa na wengine waweze kuona kama jinsi ambavyo wewe umepata bahati ya kuweza kuona na kusikia, pia na mwenzako pia aweze kuona na kusikia. Hadi wakati mwingine, wakati huu nikwambie tu bye bye.